Tangu nimestaafu niko hapa nyumbani kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kilimo na ufugaji na kazi zote za hapa nyumbani katika kuendeleza maisha ya kila siku na shughuli za kila siku. Na hasa kama unavyoona hapa ni mahali ambapo tunafugia ng'ombe. Tuna jumla ya ng'ombe kama 6 ambao sasa hivi wapo. Lakini awali tulikuwa na ng'ombe kama 8, 9, walikuwa wengi wengi tu, lakini tumeamua kupunguza kidogo ili kuweza kuwa manage na kuangalia kwa ubora zaidi. Kwa ujumla hawa ng'ombe tumekuwa tukiwafuga ndani, na ilikuwa mara zote tunaenda mbali kwenda kukata nyasi au kukata nyasi za karibu, lakini mara zote kwa sababu unajua huku Rungwe hakuna maeneo kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda eneo moja linaitwa Kanyegere, ni mbali sana kutoka hapa, karibu kilomita 5 kutoka hapa tulipo. Hapa ni Kibumbe Kiwira. Kwa hiyo unatoka hapa unavuka daraja la Kiwira kwenda kule karibu kilomita 5. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda huko alafu ndio tunaleta majani. Lakini baada ya kupata mradi wa shamba darasa ambao walituletea hapa kwa ajili ya kupanda majani na majani ya aina mbalimbali, siwezi kukumbuka zile species ambazo zilikuwa zimepandwa hapa karibuni. Kwa mfano shamba la hapo juu na lingine liko huko chini. Kwa kweli ilitusaidia sana, kwa sababu nakumbuka mara nyingi tulikuwa tunaajiri wafanyakazi vijana ambao wakusaidia kwenda kukata nyasi, kwa sababu wengi tulikuwa hatupo nyumbani. Kwa hiyo unakuta ikifika msimu wa kiangazi kijana anakimbia, tunaanza kuhangaika. Ikabidi hadi tununue pikipiki kwa ajili ya kutafuta majani. Lakini baada ya shamba darasa tumekaa na vijana wengi. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Alex, amekaa hapa muda mrefu sana kwa sababu anakwenda hapa karibu kwa ajili ya kuleta majani. Na hayo majani yametusaidia sana sana. Na ng'ombe production pia imekuwa kubwa. Kwa mfano sasa hivi tuna ng'ombe ambaye kwa kutumia haya majani ambayo ameyaleta sasa hivi anatoa lita 14. Kwa hiyo kimsingi mimi naweza nasema kwamba hili shamba darasa limetusaidia sana. Na hata kwa sisi ambao tunafanya kazi za nyumbani ni karibu, hata wamama wengine wanapofuga ni karibu, wanakata majani, wanaweza kulisha ng'ombe. Na hata mnapoangalia angalia hapa, wengi wamehamasika kufuga ng'ombe. Karibu almost hata jirani zetu ambao kwa muda mrefu sana, sisi tupo hapa tangu 1975, lakini tulianza hiki kilimo cha mifugo mwaka 95, lakini I can assure you, yani walikuwa hata hawako interested kufuga. Lakini baada ya kuwa na huu ujuzi wa kupanda nyasi karibu karibu pembeni mwa mashamba ya migomba, wengi wamekuwa wakifuga. Hata jirani yetu huyu hapa sasa anafuga ng'ombe. Ukienda hapo chini wanafuga ng'ombe, ukienda hapo chini wanafuga ng'ombe. Kwa hiyo mimi naona yani shamba darasa limetusaidia sana sana, hasa kwa upatikanaji wa majani haya ambayo ni malisho kwa ajili ya ng'ombe.
Kufuatana na mfumo wa maisha, mimi binafsi nikaona kwamba niingie kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa sababu ninaona kwamba kuna fursa huko kwenye ng'ombe wa maziwa. Na tangia nianze mimi ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, nianza mwaka 1995, sasa hizi na miaka kama 26 hivi kuendelea kufuga ng'ombe wa maziwa. Lakini pia katika hao ng'ombe wa maziwa nimenufaika. Mwanzoni tulikuwa tunafuga tu maadamu unafuga, lakini baada ya kupanda malisho ya mifugo nikagundua kwamba ng'ombe wa maziwa ukiendelea kuwalisha vizuri kumbe wana faida. Lakini pia nawashukuru hawa wa mradi ambao pia wameendelea kuziboresha hizi mbegu za malisho, wametuletea, tumenufaika nazo sana hizi mbegu za malisho, zimeleta mafanikio makubwa, kwanza kwa kuongeza maziwa mengi. Ninavyofuga katika ufugaji wetu huu wa ng'ombe wa maziwa kwa huku, nawahamasisha wenzangu kata yetu ya Rufingo na wote wanaonisikia kwamba kweli ukiwa na malisho ng'ombe ni raha. Hadi sasa mimi nasema nina ng'ombe 15, lakini kupitia haya malisho ambayo ninayo ninafuga kwa raha, wala sio ni tabu, kwa sababu hao ng'ombe pia hawanisumbui, wanakula chakula chao kipo wakati wote. Na hili ndio shamba langu la malisho. Ukiangalia kote huko chini ni shamba langu la malisho, zipo kama heka 5, lakini ukienda kwenye shamba lingine utazikuta kwenye heka 3, na bado naendelea kupanda malisho. Hii elimu Bahati nzuri serikali yetu inatuendelea kutuhamasisha kwamba jamani, pandeni malisho, pandeni malisho. Pia hata kufuatilia semina za malisho. Lakini wafugaji wengi kwa kweli hawataki semina, wanataka pengine wakienda kwenye semina walipwe, ndo wanaona kwamba hapo ndo tunaona manufaa. Sababu nakumbuka huu mradi ulivyokuwa unakuja, tulikuwa watu wengi ambao tumepata semina kwamba tujifunzie, na hapa liwe shamba darasa la kujifunzia. Wengi walitoroka, walikimbia, wakasema tulikuwa tunasema labda tutanufaika, watupe hela, pengine sisi tutaendelea kulisha tunavyolisha. Lakini kwa kweli tunawashukuru maafisa ugani ambao wanatuhamasisha kwamba jamani, pandeni malisho, mkishapanda malisho ni ndo ufugaji wenyewe. Na bahati nzuri katika 2018 nikawa mfugaji bora, moja kwa kujenga banda zuri la mifugo, lakini pia kwa kuzingatia manufaa yote ya ufugaji, kwamba kweli mimi ninaupenda ufugaji na ufugaji uko kwenye damu, na watu wote nawahamasisha kwamba jamani, sasa hivi rasilimali hela ni kufuga, hakuna kitu kingine cha kukwepa. Malisho yapo, mtu akihitaji mbegu achukue, kwa sababu hizi mbegu tulipata bure na sisi tugawe bure. Tunaishukuru sana serikali yetu ambayo imetukumbuka kutupa hizi mbegu, sisi wa wafugaji tunufaike kupitia hizi mbegu ambazo walituletea watu wa mradi. Mimi nafuga ufugaji wa raha kwa sababu sisumbuki tena, sina muda mwingi wa kwenda kutafuta majani. Mimi hapa ni kuchukua kwenye mashamba langu na kupeleka kwenye mifugo yangu. Awali nilikuwa naenda kutafuta kwenye mapori, mara uje tu na mfuko peke yake hujapata majani. Lakini baada ya kupanda nimeona faida pale ambapo nilikuwa naenda kuchukua muda mwingi kwenda kutafuta majani, sasa hivi yanapatikana kwa raha. Manufaa ambayo nimepata kutokana na ufugaji wangu, kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nimejenga nyumba, alafu nimeendelea hata kupata mashamba mengine ya malisho ya ng'ombe. Kwa hiyo hapa nilipoishia ndo naanza, naendelea kupambana kwamba niendelee kuboresha zaidi na zaidi.
Kwa hiyo hapa nina mashine ambayo inafanya kazi ya kusaidia kuchakata nyasi za kulishia mifugo yangu. Kwa hiyo labda nataka nionyeshe namna ninavyokuwa naiwasha mashine na namna ninavyokuwa nazikata nyasi. Hatua ya kwanza ninaweka maji ili injini iweze kufanya kazi vizuri katika kuhakikisha kwamba inachakata vizuri nyasi zangu. Jambo jingine nahakikisha kwamba mafuta. Kwa hiyo sasa naweka mafuta. Baada ya hapo cheki kwenye grisi kwa ajili ya mashine kuhakikisha kwamba inaweza kufanya kazi vizuri. Baada ya kuweka grisi, natoa upepo ili mashine iweze kuwaka, lazima upepo utoke. Weka on, aiwasha kama ifuatavyo. Kwa hiyo mashine tayari imeshafanya kazi, nyasi zimekatakata vizuri kwa vipimo sahihi kama inavyoonekana. Kabla kwanza sijapata mashine, tulikuwa tunapata shida sana habari ya kukatakata nyasi. Ilikuwa tunapata shida, kwanza tunaweza tukaumia, lakini baada ya kugundua kwamba tunahitaji mashine, tukaona kwanza kazi imerahisishwa vizuri, tunafanya kwa muda mfupi na tunakuwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo hii mashine imetusaidia sana. Baada ya kutumia kwa kawaida kukatakata na panga, kulikuwa kuna athari za kujikata na nini na mambo mengi. Kwa hiyo baada ya kutumia mashine, kweli mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mashine imetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri na tuna chakula cha kutosha kama unavyoona kwenye kingi hapo, chakula kiko kingi kwa sababu mashine tayari imerahisisha. Pia mashine hii imesaidia kwamba ule upotevu wa nyasi kama malisho unakuwa haupo, kwa sababu nyasi zote zinakwenda mahali ambapo pamehifadhiwa. Ni swala tu la kuzibeba na kupeleka mahali panapolishia. Kwanza kuwalisha majani makavu, ng'ombe wanakula kwa kipimo, yani hawali sana. Tukienda kwenye maziwa, tushagundua kwamba kulisha ng'ombe majani makavu, maziwa yanatoka original, hayana maji maji. Pili ni kwamba tunapolisha majani makavu, ng'ombe anakunywa sana maji.
Huu mradi ulifika kwetu 2017 mwishoni. Ulivyofika, mwenyekiti wetu wa kamati alikuwepo ni mdau huko kijijini, akatuletea hilo wazo kwenye kamati ya shule. Alivyoleta hilo wazo kwenye kamati ya shule, na sisi tukaona ni wazo zuri, kwa sababu shuleni tuna mahitaji mengi, ambapo kiasi cha fedha kinachohitajika na kinachokuja kwa maana ya fedha ya elimu bure ni chache, haikizi mahitaji yote ya shuleni. Kwa hiyo alipoleta hilo wazo tukaona ni wazo zuri, na sisi tukasema basi tuingie tujaribu, japo ilikuwa ni wazo geni hata kwa mazingira yetu, lakini tulilipokea. Tulianza kupanda mbegu Sehemu ndogo 2017 mwishoni. 2018 tukaongeza eneo. Mpaka hapa tulipo tuna jumla ya ekari 2 za malisho, majani kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo mradi wa nyasi sisi kama shule tumenufaika nao sana. Kuna matatizo mengine ambayo tunaweza tukayatatua sisi wenyewe bila hata kuomba msaada sehemu nyingine. Kwa mfano, hapa shuleni sisi tunatoa chakula cha mchana kwa wanafunzi, na hiyo fedha inachangiwa na wazazi, lakini kuna mahitaji mengine hapo hapo kwenye chakula, fedha inatoka kwenye nyasi. Mfano, kuna kununua ndoo za jikoni, mifagio kwa ajili ya usafi wa jikoni, mazingira mengine madarasani, vyooni, tunatoa kwenye nyasi, sabuni za kunawia mikono, za kudekia, hizo fedha zote zinatoka kwenye mradi wa nyasi. Vile vile hapa shuleni tuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Mfano, tunafanya mitihani. Mitihani kwa madarasa ya mitihani hasa la 4 na la 7 kuna fedha kiasi, lakini haya madarasa mengine fedha zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo mradi wa nyasi unatusaidia, tunapata fedha, tunazalisha mitihani na madarasa mengine wanafanya mitihani ya kila mwezi. Faida nyingine kutokana na haya majani ya malisho ambayo tunazalisha hapa shuleni, tunauza, tunapata fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Hapa shuleni tuna programu kama za michezo, kushindana kitaaluma, hizo zote zinahitaji fedha. Kwa hiyo hizi fedha zinatusaidia sana kwenye upande huo. Tuna mradi mwingine wa mahindi, lakini hauna msaada sana kwa sababu tunajua kilimo cha mahindi saizi debe huku kwetu ni 3,000 4,000, wakati hei moja ya nyasi ni 2,500. Kwa hiyo tukiuza hata hei 200 300 zinatusaidia sana, tunapata hela nyingi. Kwa hiyo tunatatua baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili hapa shuleni. Siku hizi wenzetu wanasema unaangalia fursa, yani changamoto inakupatia wewe fursa. Hapa kijijini kuna wafugaji wengi tu, alafu wengi hawana mashamba haya ya nyasi. Kwa hiyo sisi tulivyoona hiyo fursa kuwa kuna wafugaji na wengine labda hawana maeneo ya kulima nyasi, sisi hapa shuleni tuna eneo kubwa tu ambayo tunaweza tukalima nyasi kwa wingi na tukawauzia. Kwa hiyo tulivyoona hiyo fursa tukaamua tuingie huko kwa sababu wateja tayari tunao. Huu mradi unakuwa kama mpya huku kwetu, lakini kama watu wangetambua faida inayopatikana na huu mradi, nadhani wangekimbilia mapema sana. Shule zilizo nyingi za ukanda wa kwetu huku kwenye elimu ya kujitegemea tunasema EK imekimbilia kwenye kulima mahindi, lakini ukilinganisha faida inayopatikana kwenye kulima mahindi na faida inayopatikana kwenye kulima nyasi ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa sababu mimi nikutolea mfano, si tumelima mahindi tuliyovuna mwaka huu, tulipata debe kama 130 hivi. Kiasi tulichokipata cha fedha tulichouza hayo mahindi na kiasi tulichopata kwenye mauzo ya nyasi, nyasi tumeuza hei 200 tu, ni fedha nyingi kuliko madebe hayo 130 ya mahindi. Kwa hiyo unaona ni mradi ambao kwanza hata kwenye uzalishaji wake hautumii mbolea, dawa, sijui nini. Mbolea tunatumia samadi ambayo tunawaagiza watoto ambazo wanatoka nazo huko nyumbani, tunamwaga kwenye nyasi. Lakini mahindi kuna dawa, kuna mbolea za kupandia, za kukuzia, kwa hiyo inahitaji gharama kubwa kwenye uzalishaji. Lakini kwenye nyasi haihitaji gharama kubwa. Mbolea tunatumia samadi, halafu hata kuhudumia shamba, kupalilia, tunang'olea tu na watoto, hatutumii muda mrefu.
Ndoto zangu mimi tangu muda mrefu, wakati nasoma shule ya msingi, ndoto zangu ilikuwa ni kufuga, lakini kujikita zaidi hasa kufuga ng'ombe wa maziwa. Kitu ambacho nilikifikiri kwanza kabla sijaanza kufuga ng'ombe wa maziwa, na nikawa nimeona mahali pengine namna ambavyo wanapata shida kupata malisho, nikaona mimi kabla sijanunua ng'ombe basi nianze kwanza malisho. Nikajiimarisha kwanza kwenye malisho, nilianza na eka 4. Baadaye ninapokuta malisho ambayo ninayalima yanaweza kutosheleza mifugo yangu, nikaona ni vizuri sasa ninunue ng'ombe wa maziwa. Wakati naendelea na huu ufugaji au ufugaji na kilimo cha malisho, ya Mifugo bado nikawa naendelea kujifunza kwa wenzangu ambao wanaendelea kuchunga ng'ombe porini. Ataondoka hapa, atamfungua ng'ombe saa 2 mpaka kurudi jioni. Kazi nyingine zote zimesimama. Na mimi malisho ninayoyapata hapa siendi kutafuta porini, nakata kwenye shamba langu, halafu nampa mnyama anaendelea kula. Namshukuru Mungu, baadaye tena Wizara ya Mifugo wamekuja pamoja na watu wa CIAT, shirika la CIAT, wametuletea pia malisho tofauti na yale ambayo nilikuwa nayapanda nyuma, ambayo mimi kwangu mimi niliona kama nimefika na hakuna malisho mengine. Wizara ya Mifugo na shirika la CIAT wakawa wamenifungua zaidi, wamenipa mwanga mkubwa, wakatuletea mbegu za nyasi, piata, mabingobingo, keimani. Kwa hiyo walituletea mbegu nyingi. Pia nikaona sasa tangu nilipoanza mwanzo kwa zile nyasi nilizokuwa nikizilima, malisho yale nilikuwa nikilima mwanzo, nikawa najaribu kulinganisha ni malisho yepi yanayofanya vizuri zaidi ya yale malisho niliyokuwa nayo mwanzo. Nikaona tayari ongezeko la maziwa limekuwa kubwa zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo tukaendelea kuboresha kwa sababu tayari tulishaelekezwa namna ya kuyaboresha hayo malisho. Nikaona kwangu hii ni fursa ambayo itanifanya mimi nisonge mbele kimaisha. Kwa tangu mradi huu umeingia, basi nimeendelea kuutumia vizuri, na zile mbegu wanaleta kidogo kidogo, nimeendelea kuzizalisha vizuri na kupeleka mahali pengine. Kwa hiyo na huko chini nimeshaanzisha bustani tangu mwaka jana, tumeanzisha bustani ya umwagiliaji wa malisho, ili wakati wowote mimi kisikosekane chochote, yani kisikosekane chakula cha mifugo yangu, muda wote chakula kiwepo. Kwa kupitia huu mradi wa CIAT na Wizara hii ya Mifugo, nimeona mafanikio makubwa kwangu, na kuna vitu vingi navifanya kupitia mradi huu ambao umefika, kwa sababu ongezeko la maziwa limekuwa ni kubwa kuliko mwanzo. Na hiki ambacho kinanifanya nijikite zaidi kwenye malisho na ninafikiri kuongeza tena mashamba mengine, kwa sababu ufugaji sifikiri niwe hapa, nahitaji kupanda zaidi, kwa sababu kwangu ni biashara, lakini pia nanufaika kwa ajili ya maziwa na wanyama, lakini samadi naipata kupitia hayo malisho.
Ulikuja mradi mwaka 2016 tulihamasishwa, tukawa tujua habari za malisho, lakini mwaka 2017 tukaanza kuandaa malisho. Tumepanda malisho, tunavuna malisho, tunatengeneza hei. Kwa hiyo msimu wote tunakuwa tuna chakula. Wakati ule mwanzo nilikuwa na ng'ombe mmoja, nilikuwa nimemfuga. Lakini malisho pia ng'ombe mmoja hakutosheleza. Baada ya kuja watu wa mradi wa CIAT, basi tukapewa mbegu, tukaandaa mashamba, tukalima. Nina chakula cha kulisha ng'ombe mpaka sasa. Ng'ombe ninao 9 ambao wanakula chakula ambacho nakiandaa. Kwa hiyo mradi wa CIAT umetusaidia kwamba siku za nyuma tulikuwa hatuna malisho, tunatafuta mbali. Kwa hiyo tuna faida ambazo tunazipata kwa kupitia malisho, kwa sababu malisho yapo jirani. Unaandaa na unahakika kwamba malisho yapo sehemu fulani, nitakata malisho, nitakuja kuandaa malisho wakati wa kiangazi ninakuwa nayo, wakati wa masika pia nakuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo mradi umetusaidia sana kwamba mpaka sasa ng'ombe wetu tunanufaika, kwa sababu cha kwanza, mara kwanza maziwa yalikuwa yanakuwa machache kwa sababu chakula hakitoshelezi. Lakini unapokuwa una malisho ya kutosha, una uhakika kupata maziwa mengi. Lakini pia mnyama wako anakuwa na afya ambayo anakuwa ananawiri kila wakati. Sio sawa na wakati unakuwa huna malisho. Kwa hiyo wakati mwingine ng'ombe ukiwa huna malisho hawapati afya ya kutosha. Ukiwa na malisho basi una uhakika chakula kwamba mnyama wako atanenepa, atakuwa na afya nzuri. Lakini pia wakati wa kutafuta malisho, maana unatumia muda mrefu kama huna malisho, unaenda mbali kutafuta. Ukiwa nayo jirani basi una uhakika na malisho. Hata kama umesafiri, unajua nikiwa na familia watoto wangu basi watanisaidia, malisho yapo kwa karibu. Na haya malisho yaliyotuletea watu wa mradi yana maziwa mengi tofauti na yale ya kutafutiza polini, maana yake maziwa yanakuwa wakati mwingine hayatoshelezi kwa sababu vinilishe vinakuwa vichache. Lakini haya malisho tuliopewa na vinilishe mbalimbali, ndio maana kuna mbegu za aina tofauti tofauti. Kuna Keimani, kuna Kobra, kuna Lablabu, kuna Lodesi zinapatikana humo. Kwa hiyo unakuta unachanganya majani aina mbalimbali, ng'ombe wako anakuwa wanaendelea kunawiri. Mimi kama mama kwamba familia yangu mara ya kwanza maziwa nilikuwa nakamua machache na natafuta malisho mbali. Lakini kwa sasa maziwa kwa sababu nina majani ya karibu, maziwa yanatoka mengi, ninauza maziwa, nasomesha watoto wangu wanasoma, lakini pia Unakuta wakati zamani pale, wakati sina ng'ombe wa kutosha, nyumba nilikuwa ni ndogo ambayo pia na familia haitoshelezi. Lakini pia nilikuwa sina usafiri. Nimeuza maziwa, nimejenga nyumba, nimeongeza nyumba, nimenunua pikipiki, nimenunua guta. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanasoma, mmoja yupo chuo, mwingine yupo private, yupo anasoma form 1. Kwa hiyo majani yametusaidia pia malisho, kwamba chakula unatoka kwa wakati, unahudumia na familia yako kwa wakati. Wakati ule hatuna malisho, unaondoka asubuhi kwenda kutafuta malisho mpaka saa 8, saa 9. Watoto wajiandalia chakula, mzee hujamwandalia chakula, mifugo mingine hujaiangalia. Kwa hiyo ukiwa na malisho ya karibu, basi inakuwa rahisi kuimudu familia yako kwa karibu. Wanawake wasibweteke. Wanawake wengi saa hizi wanasubiria kazi zote wafanye kina baba. Kumbe wanawake saa hizi tunaweza hata usipowezeshwa. Baba akikuunga mkono, akikupa mifugo, hebu na wewe jiongeze. Kwamba wakati ule mradi unaanza, mimi ndio nilienda kwenye semina. Nimeenda kwenye semina, nimejifunza pale. Tumekuja tumehamasisha wenzangu, wamepata malisho, wengine wanachukua mbegu kwangu. Kwa hiyo unakuta akina mama wengi saa hizi tunaungana tuweze kufuga, kwa sababu watu wengine wanasema baba ndio atalisha ng'ombe, watoto ndio watalisha ng'ombe, mfanyakazi. Kumbe akina mama wenyewe, ukisimama mwanamke unaweza, bila kuwezesha unaweza. Lakini hata kama baba akisafiri, utasubiri nani aje kukamulia maziwa, utasubiri nani aje kufikia malisho. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa umejiandaa, umeandaa malisho ya kutosha, au umejiandaa, umejikita kwa kitu fulani ambacho unataka, unatamani kufanya, hasa kwenye mifugo, kwamba natamani kufuga, ukaamua kufuga, basi familia yako haiwezi ikakusumbua. Hata watoto wakati mwingine wanasema nasubiria baba. Baba hawezi peke yake saizi, kwa sababu ana majukumu ya kina baba. Wakina mama tunaweza hata tusipowezeshwa, hasa tukiamua kufanya. Watu wa mradi kwanza tunawapongeza kwa kutuletea mradi wa malisho. Kwanza wakati wa kwanza tulikuwa tuna wakati wengine wana ng'ombe, wengine wana ng'ombe, hatujui tutalisha nini. Lakini watu wa CIAT walivyokuja kutupa elimu, wakatuletea na mbegu tukapanda. Tunawashukuru, tunawapongeza. Lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo tumejifunza kwao. Pia tunaomba wasisite kuendelea, kama serikali kama kuna miradi ambayo itakuja ya kuwezesha wafugaji au wakulima, basi asisite kuja kutusaidia, kwa sababu bila kuwezeshwa na miradi ile tusingejua kama kuna malisho ya kupanda.